Maumivu tunaachwa, mengine tunanyamazia tu wanyonge. Inauma, inauma, inauma.
Nakuta hamna futari, mwanamke hayuko ndani, mtoto hayupo.
Shida ni tamaa, na mwenyekiti ni mlaku wa wake za watu. Ina maana sio kwa huyu, kuna wengine. Ina maana na mambo mengi machafu, sio haya tu. Mwenyekiti huyu ajirekebishe na tumhitaji.
Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Rashid Bakari, mkazi wa Matejo B mkoani Arusha, amezungumza kwa uchungu mara baada ya mke wake kuolewa mara ya pili na mwenyekiti wa mtaa wake anayejulikana kwa jina la Isa bila yeye kufahamu wala kutoa talaka aina yoyote. Wananchi wa mtaa huo wametoa maoni yao na kusikitishwa na tukio hilo, na wamesema kuwa hawamuhitaji tena mwenyekiti wa aina hii kwani hawezi kutatua changamoto zetu. Aidha, wananchi wameomba serikali ichukue hatua ili kijana Rashid apate haki yake. Ripoti za Manara TV kutoka mkoani Arusha, langu jina ni Ezno.
Ya huyu ni tamaa. Mwanamke ana tamaa kwa sababu mume wake anajishughulisha, anamsaidia huko. Kama namjua, alikuwa anaishi nyumba ya chini kabla hajamia hapa. Kila nikienda kwa rafiki yangu nakuta anabeba ndoo za maji, anamsaidia mke wake. Kilichomfanya awe na tamaa kwenda kuolewa na mwanaume mwingine ni nini? Shida ni tamaa, na mwenyekiti ni mlaku wa wake za watu. Ina maana sio kwa huyu, kuna wengine. Ina maana na mambo mengi machafu, sio haya tu. Mwenyekiti huyu ajirekebishe na tumhitaji. Ina maana mimi leo nikapata tatizo, nikaenda kwa mwenyekiti, nina shida yangu, labda nimegombana na mwenza wangu, akaniambia jisiri hapa. Ina maana atanigeuza mke. Atanigeuza mke. Kama ameweza kumrubuni huyu, atarubuni na wengine, aondolewe. Huyu kaka apewe mali yake, kwa sababu yule dada ameamua kuwa na ndoa ya pili. Apewe mali yake akawa mke mwingine, huyu abaki na huyo mwanamke. Mwenyekiti abaki na huyo mke.
Inatakiwa iwe fundisho. Kijana kama huyu mdogo amejitutumua, ameenda kufunga ndoa na mke wake, akaanza kuilea familia. Alafu mtu anakuja, mtu labda ana wadhifa wake na nini, anachukua kisa na hela. Hela sio kitu. Vipi maumivu au kijana utatufundisha nini jamii ukiondoka ovyo ovyo hapa? Mimi unaona, mimi ni mwendesha mkokoteni barabarani. Mimi ni mama. Ni mama watoto wangapi? Sijawahi kumletea balozi wala mwenyekiti kumwambia watoto wamelala njaa. Japo baba kuna saa hana kitu. Tunagombana, lakini kuna saa nasema hili taifa la kesho nitapeleka wapi hii aibu? Umenisoma? Sasa ni vipi maumivu ya huu kijana? Moyo unauma, japo hela itatumika, lakini pesa sio kitu. Kitu ni utu.